Wanawake wanaongoza sana kufanyiwa vitendo vya ukatili, kwa maana ni kama nilivyozungumza mwanzoni, kwa mwanamke anaonekana ni kiumbe cha kawaida, kiumbe cha starehe. Na kwa nini vinaongezeka? Kwa sababu wanawake wanakuwa kupaza sauti sana, wanakuwa na hofu. Mtu anakuta mume anampenda, lakini anaona bora afanyiwe, ameona kama ni sehemu ya maisha, kwamba kwa nini nipigwe tu, hata nipiga basi itakwisha. Ukatili wa kijinsia maana yake ni matendo, tendo au matendo yoyote ambayo anafanywa mtu bila hiari yake au wakati mwingine kwa hiari yake. Matendo yale yanapelekea kumwathiri kisaikolojia au kimwili au kiakili kwa sababu ya jinsia yake. Wakati mwingine tunasema ukatili wa kijinsia, wanasema labda ni kufanyiwa kwa lazima, lakini pia ni kwa hiari. Inawezekana mtu anafanyiwa kwa hiari kwa sababu ni mtoto, amemrubuni. Wewe inawezekana kama umemrubuni ukamfanyia kitendo yule mtoto ambaye hakustahili muda ule apate afanyiwe kitendo kile cha ukatili. Inaweza kwamba kubakwa au kunyimwa haki za msingi kama vile kusoma, kufanyiwa matendo yote ambayo ni ya kumdhalilisha kutokana na jinsia yake. Kwa hiyo ni ukatili wa kijinsia. Lakini katika ukatili wa kijinsia umegawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ambayo katika ukatili ni ukatili wa kingono, na kuna ukatili wa kimwili, kuna ukatili wa kisaikolojia, lakini na ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kingono ni ule tunasema mtu anafanyiwa tendo la kingono bila ridhaa yake. Inaweza ikawa ni mkubwa au ni mtoto, kwa maana amefanyiwa kile kitendo bila mwenyewe kuridhia. Sasa ndio maana kuna kuwa na ndoa za utotoni, unakuta nyingine mimba za utotoni, unakuta watoto na mtu amebakwa, amelaitiwa, na hivi vitendo vinafanyika sana kwenye jamii zetu. Kwa maana hata katika utafiti wa kutosha ambao unaangaliwa sana, watu wengi wanafanya vitendo ni watu wa karibu. Kwa sababu leo umemfanyia mtoto wa mjomba wako au mtoto wa dada yako, dada anahisi kwamba huyu ni ndugu yangu, kwa nini nikamshtaki? Badala ya kwenda kushtaki anabaki kunyamaza kwa sababu familia itamuelewa vibaya. Vitendo vinaendelea. Tunaendelea kutoa elimu sisi kwenye jamii zetu, kwa maana hili vitendo ni vitendo vibaya sana. Kwa mashuleni tunakwenda kutoa elimu, kwenye makutano ya hadhara tunatoa elimu, kwa maana hii jamii yetu iweze kuondokana na haya masuala ya ukatili wa kingono. Ni tatizo kubwa sana. Vijana wetu wameharibika, vijana wetu wameathirika sana, hasa wa kiume, hasa wa kike. Kuna watu wanafanyia vitendo sana wenyewe. Kuna shule moja nimekwenda, tuliuliza wanafunzi mmoja akatuambia kuna mwanafunzi mmoja wa kike alikuwa anatongoza wanafunzi wa kike wenzie. Ni wa kike anamtongoza watoto wa kike wenzie. Ni tatizo ambalo kimsingi ni tatizo kubwa sana. Ukijiuliza yule wa kike anawatongoza wenzake ili akawafanyeje, ili akamfanyeje? Unaona vitendo ambavyo kama hivi, huo ndio ukatili wa kingono. Lakini hao watu wanaishi kwenye jamii zetu wachukue majukumu yao ya kimsingi kuweza kuangalia utaratibu na kuweza kuwalea watoto katika mazingira yaliyokuwa sawa, kwa maana kwamba ili kuepusha haya. Lakini pia tunatoa wito kwa sana kwenye jamii zetu kwamba vitendo hivi kama vinafanyika kwenye jamii zetu watoe taarifa kwa haraka, kwa maana kwamba kutuambia sisi ama kwenye kituo cha polisi ama mwenyekiti wa mtaa ama kiongozi yoyote ambaye yuko kwenye maeneo ambayo wewe unaishi.